Hello my good people, welcome to my YouTube channel. I'm Simba Minda. Please subscribe to my YouTube channel, like, share and comment. Na leo kwenye ile show kubwa Hustle Yangu, niko na mgeni hapa. Naomba tumpe time ajiintroduce, atuambie kazi anafanya, mahali anaifanyia, ni nini ilimfanya akaanzisha hiyo kazi. Mambo madam, wanakuita nani?
Poa sana. Naitwa Judy Nyabuto.
Judy Nyabuto, unatokea wapi?
Kwetu kabisa ni Bomachoge Chache. Mahali naitwa Tunta.
Judy Nyabuto, kazi gani unaifanya?
Saa hii kazi ninayoifanya ni ya kushona viatu kwa sasa hivi. Ndio naendelea kushughulika angalau nipate cha kuingilia kwa nyumba.
Judy, other than kushona viatu, unafanya shughuli gani ingine?
Shughuli ninazozifanya ni kazi ya plumbing, electrical, tiles, ceiling na kazi ya tile ceiling, hata kama ni ya drainages zote nafanya.
Nikuulize Judy, wewe kama mwanamke, ni nini lilikufanya mpaka ukaanzisha kushona viatu?
Kushona viatu imenisaidia kwingi kwa sababu ya nini? Nilianza kushona nikiwa shule, wakati nimechoka na klasi ya stima ama ya plumbing, naingia tu naanza kushona, naenda kwa mahali wengine wanashonea viatu, naenda nashonea huko. Nikaanza kushona polepole, nikajua. Vile nilijua kugraduate, nikagraduate na wao wakanifanyia graduation. Wakanipa sindano, kisu ya kukata, pia wakanipa uzi, hata viraka zote, wakaniambia popote uendako uwe ukizitumia. Na zimenisaidia mahali kwingi kwa sababu ya nini? Zimenisaidia hata kuraise school fees while nikiwa KTTC Nairobi. Mwenye aliniambia school fees ilikuwa school fees yenye aliniambia ya 10 years back ya, wakati alikuwa, lakini kufika huko nikapata school fees imeraise imekuwa mingi. Lakini kupitia kwa viatu nilikuwa nimebeba zile materials zenye nilipewa na zingine nikanunua, zikanisaidia angalau nika introduce kushona viatu, ikanimalizia school fees, nikasoma nikamaliza pia.
Ukijaribu kuangalia, wewe ni mwanamke na si rahisi sana upate mwanamke akishona viatu. Hauoni kama wewe uko tofauti na wanawake wengine?
Kuna utofauti kwamba wanawake wengine hawataki hizi kazi za mikono, unataka ile kazi ya ofisi hivi. Lakini mimi kwangu mimi binafsi napenda kazi ya mikono kwa sababu inanikalia rahisi ama inanisaidia kupata angalau hata kama hii hakuna ingine inani boost than kukaa bila hiyo kazi. At the same time hii kazi ya mikono inakumake unafanya more exercises. Ila ni mingi na mwili inakuwa sawa.
Nikuulize Judy, uko na marafiki wanawake, wanachukuliaje the whole thing wewe unashona viatu?
Wanawake huwa wanaona tu ni kama kawaida. Wanasema hii kazi ni ngumu kwao. Lakini najaribu kuambia ni kazi rahisi, lakini hawataki. Wanasema hiyo kazi ni ya wanaume. Na yenyewe kazi hakuna ya wanaume, hakuna kazi ya wanawake. Kazi ni kazi, lakini wafanyikazi ndio hakuna.
Tuseme familia yako wanaichukuliaje hii kazi yako ya kushona viatu?
Wanaichukulia vizuri kwa sababu imewasaidia kwingi. Wakati hata wao nimeanza kuwafunza vile wanashona. Wakati siko wanaweza shonea watu wengine kama siko. Lakini kama niko tunasaidiana, angalau inatusaidia sisi sote pamoja. Kushona viatu
Nini ya kumotivate?
sababu ya nini? Naipenda hii kazi yangu sana.
Na ni challenges gani unapitia kwa hii kazi ya kushona viatu?
Challenges ni moja ni kwamba watu wakikuzoea sana wanataka umshonee bure ama pesa nakwambia kidogo na ile yenye haitakikani ama inakuwa rahisi kuliko zenye zinahitajika.
Nikuulize, saa hii kuna mvua mingi na naona hapa shedi yenyu ni kidogo, kunaweza nyesha hapa ndani. Mnajipanga aje wakati kunanyesha?
Wakati kunanyesha kuna tandarua tunazotumia inatusaidia, tunajikinga tu, tunafunga mahali pote, tunajifungia hapa ndani sasa. Angalau hata ikinyesha inagusa kwa tandarua ama hiyo karatasi, then tunamaliza, inamaliza kunyesha, then tunafungua, tunaendelea na kazi.
Plumbing, ulienda shule ukasoma?
Nilienda shule nikasoma. As my course.
Na ni nini ilikufanya wewe kama mwanamke kuchukua hii kazi ngumu ya plumbing?
Mara yangu ya kwanza wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa nashughulika na mambo na kutengeneza, unaona hii mgomba ya ndizi, unaikatakata, unakata, unaenda mahali maji na teremka tu kidogo hivi, unaweka.
Unaiweka.
Unaweka sasa maji nakuja maji safi, unachota hapo unaenda nayo. Sasa hiyo ilini motivate nikapata tu, ilikuwa kwa damu yangu since nikiwa mdogo hadi saa hii.
Na niliona ile kazi yenye unafanya, unaenda unapanda juu ya ghorofa huko, unaona kama mwanamke kupanda mpaka kutumia zile ngazi mpaka ufike huko juu inakuwa riski. Mimi mwenyewe wakati nilifika huko juu niliona naogopa kupanda huko. Wewe ni nini nakufanya mpaka unafika huko na uogopi na unafanya kazi?
Sasa chenye kinanisaidia ni confident. Ukiwa na confident first na good attitude towards your work, na kukalia tu rahisi sana. Hakuna vile, yani hakuna vile utaanguka because already umezoea hiyo kazi na umeizoea kabisa kwa damu yako.
Zile ngazi ni wewe unatengeneza ama wanatengeneza ndo wewe unatumia kupanda huko juu?
Sasa zile ngazi ni za mjengo for example, ni wao wanatengeneza wakati wanachapa plasta ama wakati wanajenga, wanatengeneza wakienda wakichapa plasta wakimaliza. Sasa na mimi nawafuata kutoka nyumba kufanya mambo na piping zangu za maji ama drainages ama pointing, depending na vile mapu ya nyumba inasema.
Inasema. Na nikuulize, huko niliona wanaume wamedominate sana. Ile kazi inakaa ni kama wanaume ndo wengi sana. Mwanamke niliona huko ni wewe peke yako. How do you operate na wanaume?
Wanaume tumezoeana na wao. Cha muhimu unaenda chenye kimekuchukua huko ndio unadili nacho first. Unaenda unakuwa busy na kazi yako, unafanya unamaliza, kila mtu anaenda kwake.
Ile kazi tena niliona iko na uchafu mwingi, lazima uvae hizo gears za kufanya hiyo kazi. Wewe kama mwanamke, unajua wanawake wanaonekana kama wanawake wako na nguvu kidogo. Mwanamke anafaa atengeneze makucha, ajilembeshe vizuri, akuwe sawa, akuwe msafi all through. Sasa wewe hauoni kama uko tofauti na wanawake wengine, kwa sababu wewe sasa unafanya kazi ya uchafu sana, unashughulika na hiyo kazi ya kukata pipes, na hiyo konta inaweza kumwagikia kwa mkono, kwa nguo. Hiyo environment umeizoea ama inakuchanganya kidogo?
Hiyo environment nimeizoea sana na nimeikubali kwa sababu nilikubali kazi yangu, hata hiyo environment naikubali sana. Sasa hata kama ni kukua mchafu, si nakuwa mchafu tu kikazi, nikimalizana nao naoga kawaida, nafanya vitu zangu nakuwa msafi.
Kazi yako ya plumbing haifanywi place moja, tuseme kama Kisii peke yake, unaweza itwa uende Nyamira, Keroka. Wewe kama mwanamke hauoni ugumu wa kutravel kutoka place fulani kuenda hii, kuenda kusunguka kutoka Nyamira, Keroka, kuenda tuseme uende Ogembo, uitwe tena Nyamache, uende kufanya kazi huko, maybe uitwe Kisumu kuenda kufanya kazi huko. Una manage aje hiyo kazi yako?
Kumanage ni rahisi sana. Cha muhimu wakati unaenda kazi, mwenye anakuita kama ni transportation, mwenye amekuita ndiye anakushughulikia transport yenye vile unafika huko na kuanza kufanya kazi. At the same time sasa ukienda huko haina shida. Sasa ukienda huko ukifika kwa site ndio unaangalia kwanza before uanze kazi, unaangalia kwanza hata kama hiyo kazi inachukua siku ngapi ama ni ya kufanya na kumaliza. Kama ni ya kufanya na kumaliza haina shida, lakini kama ni ya kulala unatafuta makao kwanza, unapaki vitu zako aside. Sasa ukitafuta nyumba ama kama mmeenda na mafundi ama nimeenda na mafundi wengine, natafuta mahali kama ni mimi nimeshika contract, natafuta mahali tutakaa sisi mafundi wote, na natafuta nyumba na naweka hapo. Sasa ndio tunaanza kufanya kazi tumalize.
Nikuulize, how do you manage hizi kazi zako zote? Kushona viatu, plumbing, kuweka stima, kuweka tiles.
Una manage aje hizi kazi zote?
Sasa hizi kazi zote kuzimanage ni kwamba wakati for example ni stima ama ni maji, nimeitwa kazi ya maji, naendea maji. Hizi viatu ni part time wakati sina kazi kabisa, ndio nakuja kwa kushona viatu. Kama ni stima naenda. Sasa hata communication tunaifanya jioni kabisa. Jioni nikifanya na communicate na hao mafundi wenzangu kama kazi iko, wananiupdate jioni. After wameniupdate jioni, naenda nikijua naamka nikijua naenda kazi somewhere. Sasa kama nikiwa nikijua naenda kazi somewhere na najua hizi kazi zingine kama viatu na pause. Then nikimaliza kutoka huko kama sina kazi yoyote narudi kwa viatu.
Nikuulize, kwa mtu mwenye anataka kukupata kupe kazi, anaweza kupata aje?
Kuna namba yangu 0748843509.
Naomba urudie namba yako tena.
Namba yangu ni 0748843509.
Hiyo ndo namba yako. Mtu yeyote anataka kukupata akupee kazi, akupigie kwa hiyo namba.
Anipigie kwa hiyo namba.
Sawa, asante sana kwa muda wako.